And it's all courtesy of a bunch of guys who are all about adventure. The Turn Up Travel Crew.
However you feel you want to turn up, that's your style.
We'll be showing you how to turn up the Kenyan style.
So keep it locked.
And you know what? What's Good Africa Season 1.
The Kenya edition.
Yes, has had such a fabulous wrap.
Are you looking to settle your family in an affordable, clean and serene environment? Get your value-added plot at only 1.295 million shillings. We also have flexible payment options of up to 12 months. Call us today on 0790 300 300.
Come over.
Wacha nikupikie kichef Ramsay.
Yes.
Rina vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap. Mapishi poa, madishi poa.
The new Maisha Aluzinc Mabati from Maisha Mabati Limited. For the first time in Kenya, a roofing product that combines aesthetics with proven resilience. Its unique combination of aluminium and zinc gives it a 5 times longer lifespan than normal mabati, thanks to the excellent state-of-the-art mill. It has 20 years lifespan, it's easy to install, it's flexible and durable. It stands up to severe weather conditions, has good abrasion and rust resistance, it's affordable and is approved by the Kenya Bureau of Standards and is available countrywide. It can be used for all applications. Always insist on Maisha Aluzinc Mabati, a product of Maisha Mabati Rolling Mills, Ruiru.
Blue Band Margarine. New look, same great taste.
This is NTV.
Na mtazamaji popote ulipo, ujambo na karibu kwenye NTV Jioni Jumatano ya leo. Natumai siku yako imekuwa njema. Ni siku ambapo miongoni mwa mazungumzo mengi tu ambayo Wakenya wanagusia hii leo ni swala la ripoti ya BBI, wakidokoa mawili matatu, lakini hapa tutakuwa tukikupasha kwa kina. Lakini mbali na hayo, kuna mengi ambayo tumekuandalia katika NTV Jioni na ni haya kwa muhtasari.
So it was not a useless exercise. Some people can stand and say, oh, waste of time.
We want this to be a national dialogue. And a national dialogue requires respect.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wapokea ripoti ya BBI katika hafla ambapo naibu rais William Ruto hakufika.
Haijakuwa rahisi kupata hizi karatasi. Hata tukipeleka document kwa printer, unajua naye pia anangojea pesa.
Wanafunzi wa darasa la 4 na 8 wafanya mtihani wa mwigo huku maambukizi ya korona yakilazimu shule mbili kufungwa. Madaktari wa hospitali ya rufaa ya Kenyatta wafufua ndoto ya kijana mmoja baada ya kumrejeshea kiganja cha mkono uliokatwa.
Tayari akili yangu iko katika mechi ambayo tunacheza na Komoro, kwa sababu kitu muhimu nimepewa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba tumefuzu.
Na Jacob Ghost Mulee akabidhiwa magwanda ya kuifunza Harambee Stars siku moja baada ya Francis Kimanzi kutemwa na FKF.
Mbashara kutoka Jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Daniel Mule.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa hizo na nyingine kwa kina katika lugha ya ishara. Hii leo tunaye David Agondoa. Tunaanza na suala la BBI ambapo ripoti ya BBI hatimaye imezinduliwa na Wakenya kutakiwa kuisoma kwa makini kabla ya mchakato mzima wa kuinadi kuanza. Aidha, mkutano mkubwa utafanyika Jumatatu wiki ijayo ili kutoa fursa kwa wachanganuzi na wataalamu kutoa mafunzo kwa Wakenya wote. Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
Asante.
Kupokelewa kwa ripoti ya BBI na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga kulikuwa kumesubiriwa kwa hamu na Wakenya, huku wengi wakitaka kujua yaliyomo katika ripoti hiyo.
Finally, nyoka imetoka.
Kwa mujibu wa Rais Kenyatta na Odinga, ripoti hiyo ndiyo dawa mjarabu kwa matatizo ya kisiasa na kiuchumi yanayowakumba Wakenya.
Ile imebaki sasa ni Wakenya tuisome. Na tuisome sio tukiwa tumeweka kofia ya kisiasa. Tuisome kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Let us read it as individual citizens, because it is about your life, it is about the life of your children, it's about the life of even your children's children.
We are going to talk to the people of Kenya. The Kenyans must know the truth. That this, sisi si watu wazimu. Mimi na ndugu yangu tuliamua tutaenda njia hii kwa sababu tunajua hii ndio njia ya kukomboa Kenya.
Aidha, walimsuta naibu rais William Ruto kwa pingamizi lake kwa ripoti ambayo hajaiona bado, huku wakitaka Wakenya wote wajisomee nakala na mapendekezo pasi na ushawishi wa wanasiasa.
Today you have now discovered that kuna watu wadogo. You want to have a conversation about the people, the poor man, the common man, the mkokoteni, the driver, mtu wa wheelbarrow, and so on. But you have been there all this time. Did you come from heaven? You didn't drop from heaven like an angel. You've been around. Is it the first time you have now discovered that there are watu wa mkokoteni? And the issue of haves and have-nots. If you're really concerned, why you are giving them wheelbarrows? Why don't you give them your helicopter?
I myself and my brother here are receiving the report for the first time. And that is why some of us have decided to keep quiet about it. Because together with you, we entrusted these people to do the work. Right? Now they have done their part.
Aidha, Wakenya watapata nafasi nyingine ya kupata uelewa wa kina wa ripoti hiyo wakati wataalamu watakapokongamana katika ukumbi wa Bomas kuchanganua ripoti hiyo na kuwaelimisha.
We will get a chance on Monday at the Bomas of Kenya to be taken through line by line by these good gentlemen together with their technicians so that we can absorb it. And in the interim, I am requesting them to see that between now and next Monday, how they can circulate this document to as many people as possible.
Ripoti hiyo ina sehemu tatu muhimu. Kuna masuala ambayo yatatekelezwa na baraza la mawaziri, kuna miswada itakayowasilishwa bungeni na swala la kura ya maoni ambalo huenda likasababisha mkwaruzano wa kisiasa.
We are going to collect signatures. We want signatures to be collected. And then we will take it to the Electoral Commission. And from there, it will go to the county assemblies. And we hope that we can get 24 county assemblies to approve within 1 week. And thereafter we go to Bunge. From there tunaenda kwa wananchi wa Kenya. Sasa wewe sema yako, sisi tutasema yetu. Wakenya wataamua.
In order to give us an instrument that can be turned into questions that Kenyans can answer ultimately at a referendum.
Baadhi ya magavana pia wametoa kauli zao kuhusiana na ripoti hiyo.
Tunataka watu wahusishwe, vyama vihusishwe, viongozi wahusishwe. Kama tunachukuliwa tuko on the side, tutafuata tu hivi hivi. Watu wa Matuu watasema no.
The governor of Meru, I'm going to convene a Meru Leaders Forum where we are going to discuss this report in great detail and give our own position.
Kennedy Mureithi, NTV.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi tu, tutaendelea kuichambua na kuichanganua ripoti hiyo kwa faida yako wewe, na mjadala huo pia tutauendesha katika taarifa zetu mwendo wa saa 3 ambapo tutakuwa na wageni wakiwepo baadhi ya viongozi kuichanganua kwa kina zaidi. Lakini tukisalia na mada hiyo, ni kuwa naibu wa rais hii leo amesema kwamba hatoshurutishwa kuunga mkono ripoti hiyo ya BBI ambayo ilikabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga mapema hii leo. Na aidha, viongozi ambao wanamuunga mkono naibu wa rais wametoa wito kwa serikali kushirikisha mirengo yote katika mchakato wa utekelezaji wa BBI ili kuepuka migawanyiko. Sasa naibu wa rais amesema atatoa msimamo wake kuhusiana na ripoti hiyo baada ya kuisoma na kisha kutoa mwongozo kwa wafuasi wake. Naibu wa rais alizungumza hayo katika mazishi ya marehemu Peter Chomba ambaye alikuwa mwakilishi wa wadi wa Huruma hapa katika eneo la Uasin Gishu, kaunti ya Uasin Gishu, ambaye alifariki baada ya kuugua corona.
As the president said yesterday, this conversation, this constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them. We must avoid. And if we are genuine about having a national constitutional consensus, we must start with this discussion. It must.
Na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo mitihani ya kutathmini uwezo wa kimasomo wanafunzi wa darasa la 4 na 8 umeanza hii leo, na hii ni mara ya kwanza kwa wanafunzi wa darasa la 4 kufanya mtihani huo mkiwa ni chini ya mfumo wa CBC. Hata hivyo, zipo changamoto ambazo zinatishia kulemaza juhudi za walimu za kuimarisha viwango vya elimu kwa wanafunzi kama anavyoripoti Charity Mwangi.
Leo ni siku ya kwanza ya mitihani ya darasa la 4 na 8. Madhumuni makubwa ni kuona iwapo wanafunzi wanakumbuka lolote walilosoma kabla ya kufungwa kwa shule miezi kadhaa iliyopita au la. Walimu wanajitahidi kufuata maagizo, lakini hali si rahisi.
We are embracing also the COVID protocol within the school.
Katika kaunti ya Kiambu, walimu wanawajibika, lakini wananung'unikia gharama ya kuchapisha mitihani ambayo serikali imewaachia.
KCPE is brought to schools and we don't have the hassle of printing or downloading. It is brought to our schools. I would request the government to do the same, either the KNEC to supply us with the exam or we are given the funding.
Hata tukipeleka document kwa printer, unajua naye pia anangojea pesa.
Ni ayo hayo katika kaunti ya Bungoma. Ingawa mtihani unaendelea, walimu wanaiomba serikali kuwajibika vilivyo kwa mitihani ambayo ilikwisha lipiwa na wafadhili wa kigeni.
If such a thing happen, they send money to schools in good time for the schools to arrange on how to reproduce the paper so that they are ready in good time.
Lakini katika kaunti ya Turkana, walimu waliamua liwe liwalo. Mitihani hiyo haikufanyika katika angalau shule mbili katika kaunti hiyo kutokana na ukosefu wa fedha za kugharamia uchapishaji mitihani.
Like class 4, we have like 155 children. If we do the photocopy, we need like 70,000 for that class.
Shule za kibinafsi ndizo zimeathirika zaidi kutokana na hali ya uchumi nchini. Karo imewalemea wazazi na basi wengi wa wanafunzi wamesalia nyumbani. Wasimamizi wa baadhi ya shule hizo wanahofia wanafunzi wao ambao hawataweza kufanya mitihani hiyo.
Wapewe nafasi ya kufanya hii mitihani ili walimu waweze kujua vizuri wataanza nao wapi.
Na sio hayo tu, baadhi ya shule za kibinafsi zimefungwa kwa sababu ya kushindwa na gharama ya kuendeleza biashara hiyo. Wanafunzi wa darasa la 8 wa shule hizo wamelazimika kwenda katika shule zingine, utata ukizunguka hatma yao ya KCPE mwakani.
Ili kuwarahisishia wazazi na wanafunzi wale kazi, Wafungue nafasi ya transfer.
Changamoto hizi ni nzito, lakini walimu wanatarajia hali iwe ngumu zaidi wanafunzi wa madarasa hayo mengine waliosalia nyumbani wakirejea.
Hii shule iko na only 38 classrooms na watoto wako 3,350. Iwapo watoto hao wanarudi na hii changamoto ya social distancing, I can tell you already grade 4 na class 8 wame occupy the whole school.
Charity Mwangi, NTV.
Na mtazamaji, tukiendelea kusonga mbele ni kuwa shule mbili za upili huko Mombasa zimefungwa baada ya walimu na wanafunzi kuambukizwa virusi vya COVID-19. Inasemekana kwamba visa hivyo vilipatikana baada ya baadhi ya sampuli kutoka kwa baadhi ya walimu kupimwa, na haya yanajiri huku watu 16 nchini wakifariki kutokana na ugonjwa huo chini ya saa 24 zilizopita. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Shule za upili za Star of the Sea pamoja na Tononoka zimefungwa hapa Mombasa kutokana na maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa shuleni. Inasemekana kwamba baadhi ya walimu walionyesha dalili za ugonjwa huo walipimwa na hali hiyo kuthibitishwa, jambo lililosababisha wasimamizi wa shule hizo kusitisha masomo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wanafunzi kurudi shuleni.
Na kufikia wakati huu idara ya afya na ile ya elimu wamechukua hatua na wamechukua samples kutoka kwa wanafunzi na walimu na matokeo yake yanasubiriwa. Kwa hivyo na hizo shule pia zikafungwa ili ifanyiwe mambo ya fumigation.
Kaunti ya Mombasa ina zaidi ya visa 3,000 huku wengine 89 wakiripotiwa kufariki tangu kutokea kwa ugonjwa huo.
Saa hizi katika Mombasa kupata ile kitanda ya emergency wakati huu imekuwa ngumu kwa sababu zote zimejaa.
Huku hayo yakijiri, leo Kenya imeripoti visa vipya 497 vya maambukizi ya COVID-19 katika saa 24 zilizopita kutoka kwa vipimo vya sampuli 4888. Watu 16 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Watu wengine 288 wamepona. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaenda mapumzikoni, tukirejea tunayo mengi zaidi, usiondoke.
Get fresh, gotta get fresh.
Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells baya na uchafuzi na zidi na improve Downy. Protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote na boom boom pow, powerful freshness. Downy's boom boom pow.
Na ni 15 bob tu.
Hello, Susan. Yes, you. Holding that pack. I know you've been avoiding me because in the past I've made you uncomfortable. Maybe even caused you pain. But I want you to know that I have changed. For you.
Ay, what is this?
You can love me again if you're willing to give me another chance. Meet me at aisle 4. Hey, Susan.
It's lactose free. Na ina rock.
We know you love milk, and now there is milk that loves you. With Gold Crown Lactose Free Milk, you can enjoy the richness of natural cow's milk without any of the digestion discomfort. Gold Crown Lactose Free. Milk that loves you.
Optiven, we have been in business for the last 20 years. We have empowered over 7,000 people get houses, somewhere to call home. Before we started Optiven, I had tried 15 businesses that failed. Thank God that I met Equity. Not many financial institutions that really trust entrepreneurs or startup. Equity Bank was able to trust a startup called Optiven, and today the borrow game is different. We are targeting now to borrow 5 billion by next year. This year, the year 2020, has been an amazing year until we had the first case reported of the pandemic. Customers were fearful. We have the loans to pay, you have salaries to pay. Equity Bank was asking us, how can we be able to help you as Optiven?
And we are very thankful because Equity Bank allowed us a moratorium of 2 years, and this has really sustained Optiven as an organization. If that did not happen, we could be joining the other 75% of the businesses that are struggling across the country. Long live Equity. We value Equity Bank.
Superior stain removal na mwosho moja just got more affordable na 10 bob tu.
Looking really good.
Pamoja CBO is reaching out to the young women at risk to embrace pre-exposure prophylaxis, that is PrEP, at the community level in collaboration with the Ministry of Health to this AGYW for HIV prevention. In response to COVID-19 pandemic, Pamoja CBO has strengthened community referral system. For more information, you can reach us on 0780 160000.
I can't believe it's the season finale.
Yep, What's Good Africa, the Kenya edition is about to wrap up, and we've had quite an amazing ride. We've met some amazing people.
Yes, and since it's a season finale, we're here at the Ngong Hills. We'll have adventure, conquer fears, Yes.
learn some skills. And it's all courtesy of a bunch of guys who are all about adventure. The Turn Up Travel Crew.
However you feel you want to turn up, that's your style.
We'll be showing you how to turn up the Kenyan style.
So keep it locked.
And you know what? What's Good Africa Season 1, yes, has had such a fabulous wrap.
the Kenya edition,
Are you looking to settle your family in an affordable, clean and serene environment? Get your value-added plot at only 1.295 million shillings. We also have flexible payment options of up to 12 months. Call us today on 0790 300 300.
Naam, karibu tena mtazamaji na shukran kwa kuendelea kutazama NTV Jioni. Tunazidi kukupasha ambapo hospitali kuu ya Kenyatta ilifanya upasuaji kuunganisha mkono wa mtoto mwenye umri wa miaka 7 uliokatwa na mtambo wa kukata nyasi nyumbani kwao huko Kiambu Oktoba 4 mwaka huu. Kijana huyo Benevolent Itachi ni mmoja wa vijana watano ambao ni wa maisha ya kawaida na walipitia juhudi za madaktari wenye makini na ustadi kazini. Leila Mohamed ana taarifa zaidi.
Kwa kutazama Benevolent Itachi mwenye umri wa miaka 7 hayuko tofauti na watoto wengine. Wageni wamefika hospitalini kumuona kama mgonjwa, ila angali mchezoni, usijue hali yake. Mkono wake uliokatwa wiki 3 zilizopita na mashine ya kukatakata nyasi ya mifugo nyumbani kwao Kiambu, sasa unaweza kuinuka. Mamake anasema tukio hilo lilimshtua sana babake.
Wakati alikuja kwangu niliweza kumshika, lakini mimi niliona tu mkono, hakuna this upper part. So I just picked it, a blue shopping bag, nikaweka ile mkono, sasa nikaanza safari.
Babake anasema Jumapili hiyo ya Oktoba 4 familia yake ilikuwa katika pilkapilka za asubuhi kabla ya kuelekea kanisani kwa ibada.
Tunataka kusiaga majani kidogo na ili tuache at least tukitoka church mambo itakuwa sawa, hatutakuwa na uchovu, hata tukiwa na uchovu mwingi sana itakuwa tu ni kuwekea ng'ombe majani. My son being the very active boy he is, akaniambia daddy, tunaenda kusiaga na wewe. Nikamwambia twende. So he was doing the wheeling of the chaff cutter, na siaga kidogo, ikikuwa gumu naenda namsaidia. I just heard him scream.
Mamake alimkimbiza mtoto hadi hospitali ya Nazareth ambapo madaktari walikagua hali yake na kumfanyia huduma ya kwanza kabla ya kumtuma hospitalini Kenyatta kwa matibabu maalum. Iliwachukua madaktari 7, wauguzi 6 na wahudumu wengine 2 saa 10 kuunganisha mkono na kiganja kilichokuwa kimekatika.
He's had one more surgery just to correct a small raw area or wound that we had left. He's also undergoing what we call occupational therapy and physiotherapy Because at the moment he may not have sensation or feelings in the fingers as the nerves grow back, which take time.
Madaktari hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta wanasema kwamba changamoto kubwa ambayo wanakabiliwa nayo ni kwamba baadhi ya wagonjwa wanatokea mbali na wanapofika hapa inakuwa ni kidogo tu kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa viungo vilivyoathirika.
The main challenge we have with children is that their blood vessels are still small compared to an adult. But the advantage we have with children is that the chance of you being successful if you join those structures well is higher.
Familia inafurahia kuwa mwana wao atapata nafuu, huku Benevolent akisema kwamba ana matumaini kuwa ndoto yake ya kuwa rais itatimia. Leila Mohamed, NTV.
Naam, hakika tunamtakia afueni ya haraka kijana huyo Benevolent Itachi, huku tukizidi kuonea fahari madaktari wetu. Kwingineko ni kuwa ripoti ya BBI ambayo ilikabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga awali hii leo ina mapendekezo chungu nzima yakiwemo ambayo yanahusiana na mfumo wa utawala hapa nchini. Na hiyo ni mojawapo ya taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Taifa Leo hapo kesho. Hivyo usikose kujipatia nakala yako kwa uchambuzi wa kina wa ripoti hiyo kwa lugha ipendayo ya Kiswahili. Na mtazamaji, baada ya hayo tunaenda tena mapumzikoni. Kumbuka tukirejea tuna taarifa za spoti.
Looking really good.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
Mkate kweli ni Selecta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selecta. Selecta, Selecta. Mkate ni Selecta.
Jane, kwani what's wrong? Haven't you heard? Last night we had to rush my neighbor's child to hospital. Vomiting and diarrhea. Aye, sorry about that, eh? I hear there's a cholera outbreak. Has your family been vaccinated? Why? I don't think we're in danger. See, we are clean. Think about the contaminated food and water. Everyone is at risk. For example, if you eat out at school or at work, I'll enhance cleanliness and ensure that my family and I receive oral cholera vaccination. You know, I'll do the same. Prevention is very important. Why wait until someone is a victim before taking the steps? When did you say you were going so that you go together? Let's plan and go today evening. You know, even now is fine.
For further information, consult your health practitioner. The vaccine is oral and given to those 1 year and older.
We believe in working with you to find a way to get things done. We call this Africanacity.
Hey, Maze, hii ni how much?
Hapo maembe tu ni 5 na 150.
Ai, si umenichaji 200?
Huyu ananunuaga bank.
Ah, ni vile nachukua mbili tu.
Unajua huyu ni kutoka huko kwetu Erde.
Nimetoka Kinango.
Unaona Jacobo anakuanga customer wangu regular sana.
Naitwa Benja.
Benja mtiaji.
While other networks discriminate, sisi hatubagui, tuna serve everybody with Airtel's amazing data bundles. Get 500 MB free daily, 3.5 GB free weekly, and 15 GB free monthly with every bundle purchase. Dial *544#. Not just for a few, but for every one of you. Airtel, the honest network.
Na mtazamaji, karibu tuangazie yanayojiri michezoni, na kuna mengi ambayo yamejiri hapa nchini, lakini tuanzie ughaibuni ambapo Marcus Rashford aliibuka kidedea tena dhidi ya PSG ambapo alifungia Manchester United bao la ushindi katika mechi ya kombe la klabu bingwa Ulaya walipotawala magoli 2-1 dhidi ya klabu hiyo ya Ufaransa ambayo ilimaliza nambari 2 katika ligi hiyo msimu uliopita. Wageni Red Devils walitamba katika kipindi cha kwanza ambapo Bruno Fernandes aliweka kifua mbele timu hiyo kwa penalti, lakini mabingwa hao wa Ufaransa walifanikiwa kuimarisha mchezo kipindi cha pili ila mechi na hapa nchini timu ya Harambee Stars utajua kwamba inajiandaa kwa mechi dhidi ya timu ya Comoros, ikiwa ni katika zile mechi za maandalizi ya kufuzu katika kipute cha kuwania kombe la taifa bingwa barani Afrika AFCON, ambapo watakuwa wakicheza mechi dhidi ya Comoros hapa nchini na vile vile ugenini. Kwa hivyo wamekuwa wakiendelea katika shughuli za kunoa makali yao, na kijana Olunga ambaye ni engineer amekuwa akifanya vizuri katika ligi ya kule Japan baada ya kuifungia timu yake goli la 22. Kwa hivyo matumaini ya Wakenya yako hai kwa timu ya Harambee Stars kufanya vyema pale uwanjani, lakini wajua mchezo hauko uwanjani peke yake, pia kuna kitengo cha ufundi ama kamati ya ufundi ambayo pia inahusishwa, na kwa hivyo wanasema kwamba kule kubadilishwa kwa kocha, tutakuwa tukisubiri kuona kutakuwa na mabadiliko gani kwa timu hii ya Harambee Stars ambayo inaendelea kujiandaa kwa mechi hizo dhidi ya timu hiyo ya Comoros. Kwa hivyo tunaendelea kusubiri kwa hamu na gamu kujua je, Stars watatamba au itakuwa vipi? Ndiposa tunasema kwamba mara ya tano ni haiba. Angalau hilo ndilo shirikisho la soka hapa nchini Kenya linatarajia, ikiwa ni baada ya kumteua tena Jacob Ghost Mulee kama mkufunzi mkuu wa timu ya taifa ya soka hapa nchini Harambee Stars. Na ndio taarifa ambayo amevalia njuga ripota wetu Lokeder Natiom Ambaye alihudhuria kule kuzinduliwa kwa kocha Ghost Mulee na anatuelezea umuhimu wa hatua hiyo kwa Harambee Stars, na tutakuwa tukiipata kwa kina zaidi, lakini naelekea kwamba taarifa hiyo ingali haiko tayari, kwa hivyo itakuwa ikinibidi ni tamatisha hapo. Tutakuwa tukipata taarifa hiyo katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa nasema shukrani kwa kuwa nami katika lugha ya ishara. Tumekuwa naye David Agondoa na kutakia wakati mwema. Endelea kutazama NTV. Kumbuka hapo saa 3 tutakuwa pia na mahojiano ya kipekee na baadhi ya viongozi kuhusiana na ripoti ya BBI na yaliyomo, tupate kukuchangulia na kukuchambulia yaliyomo ili upate kuelewa vizuri. Mimi Daniel Mule, wakati mwema.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, gentle on your child.
Ah, Helen Paul.
Hello, madam. Would you like to join us on this mission?
Yes, but how?
Just one question for you. How do you keep your toilet clean?
I use regular detergent and bleach for washing and removing yellow stains. I've been using it for years.
Oh, madam, the regular detergents and bleach are used for washing clothes. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach.
Wow, now I'm convinced, Helen Paul.
Really?
Yeah.
Now that she's part of the mission, the next house is yours.
When I was in prison, I thought a lot about you.
This is not acceptable!
Na ina rock.
We know you love milk, and now there is milk that loves you. With Gold Crown Lactose Free Milk, you can enjoy the richness of natural cow's milk without any of the digestion discomfort. Gold Crown Lactose Free. Milk that loves you.
Niaje? Ni how much?
Ni 20 bob.
Kata.
Ni how much?
Hii ni so.
Hii ni 20 bob na hii ni so, na zote ni the same size.
Madam, madam, the price of mutura is calculated by the formula. The length multiplied by the circumference to the power of the kapiripiri. Kapiripiri. Now, as you can see, yours has more kapiripiri than the other one. Endelea. Sherekea.
While other networks discriminate, sisi hatubagui, tuna serve everybody. Get to Bonga 10 and enjoy 100 minutes Airtel to Airtel. Upgrade to Bonga Plus 20 to get 100 free minutes Airtel to Airtel, plus 10 additional minutes to all networks. Dial *544#. Not just for a few, but for every one of you. Airtel, the honest network.
From far with you.
Kabisa.
I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Kira! Kira? Where are you?
That's why you need the superior protection of Mortein 360 degree reach. Only this has 11 vents which enable it to reach the farthest corners. Mortein, total indoor protection.
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes, and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please.
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big, meaty taste.
Get fresh, gotta get fresh.
Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells baya na uchafuzi na zidi na improve Downy. Protect nguo zangu nanukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote nazi boom boom pow, powerful freshness. Downy's boom boom pow.
Na ni 15 bob tu.
Last week, I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick.
Brilliant Kipchoge from Mohamed Salah.
Been chopping trees. I done something new for this fight. Bad. I'm gonna show you how great I am.
Superior stain removal na mwosho mmoja just got more affordable na 10 bob tu.